Short introduction by Mr. Thomas, head of Tabata. Naomba makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia sauti katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is good all the time. Nimepewa nafasi kidogo ya kuongea, lakini kabla hayo, Mheshimiwa mama yetu Bishop, watoto wa mama, wageni waalikwa, Bishop waliopo pamoja na wachungaji, walimu, waumini na wanafunzi wote mlioko ndani humu, Bwana Yesu asifiwe tena kwa mara ya pili. Kabla sijaanza kusema ninachotaka kusema, nisijinyime fadhila bila kuwatambulisha familia ya St. Mary tulioandamana nao. Kwanza ninaomba walimu wote, kuunganisha walimu wakuu pamoja na walimu waliopo na wafanyakazi wa St. Mary, msimame mpunge mkono. Pili, wanafunzi wetu wote tulioandamana nao, naomba msimame mpunge mkono. Tatu na mwisho katika utambulisho, naomba wakurugenzi wetu wote pamoja na maafisa wanaosimamia shule za St. Mary wasimame wapunge mkono. Asante sana. Nimeambiwa kwamba natakiwa nitoe historia fupi ya shule za St. Mary. Shule za St. Mary hatuwezi tukaziongelea kwa kuzitenganisha na kanisa. Ni mtu na ndugu yake waliozaliwa katika damu. Shule za St. Mary zilianzia Tabata katika wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, kata ya Tabata. Shule hizi zilianza mwaka 1997 na ilianza shule ya Tabata ikiwa na wanafunzi 200 tu. Kwa nini shule hizi zilianzishwa pale Tabata? Mama hayati Askofu Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare alikuwa na maono ambayo MC ameyachokonoa, sitaki kuyarudia kwa sababu MC ni tunda la St. Mary. Na wale wote ambao wamepitia St. Mary maono haya wanayafahamu. Mimi mwenyewe ninayeongea hapa nilikuwa mwajiriwa namba 6 katika shule za St. Mary. Walipofanya interview nilikuwa mwajiriwa namba 6. Kwa hiyo nimeishi na St. Mary kwa muda wa miaka 23 mpaka saa hizi. Kwa hiyo ninachokielezea na nitakachokielezea ni hali halisi ambayo mheshimiwa alikuwa nayo, tuliyokuwa tunafanya nayo na maono aliyokuwa nayo kuhusiana na shule hizi. Baada ya kupata changamoto kama zilivyoelezewa na MC, tulianza pale Tabata tukiwa na wanafunzi 200. Na wakati huo unajua kwamba shule za Kiingereza zilikuwa ni chache tu, kama Dar es Salaam hapa zilikuwa hazizidi shule 3 au 4. Lakini mwamko na kazi aliyoutoa mama uliwahamasisha wazazi wengi sana kuungana na shule za St. Mary kwa kipindi hicho kwa muda mfupi. Mwaka 1998, baada ya kwamba uhitaji umekuwa mkubwa, nafasi imekuwa ndogo, akaja tena na wazo la sema kwamba inatakiwa sasa kila wilaya iwe na shule zake, shule yake. Ndipo hapo zikafunguliwa hizo shule nyingine ambazo zinapatikana katika wilaya nyingine. Lakini haya yote yalitokana na nini? Nataka nimuelezee kidogo mama jinsi alivyokuwa. Mama nimeishi naye, nimeishi katika matendo yake.
Nimemwelewa zaidi kuliko hata mtu yoyote, kwa sababu nadhani tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana. Mwaka mmoja nilioingia wa pili akanipa uongozi, kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana sana. Mama alikuwa ni mvumilivu. Mvumilivu. Alikuwa na neno moja, mimi ni Muhaya. Alikuwa ananiambia abantu babi. Abantu babi, lakini tuishi nao. Yaani binadamu sio wema, lakini tuishi nao. Wengi walifanya yasiyokubalika, lakini alitumia njia ya kuwaonya, kukaa nao, na tuliendelea nao miaka mingi, na ndio maana ikajenga imani kwa wazazi waliokuwa wanaleta watoto kwetu, ikajenga imani kwa wafanyakazi, ikajenga imani kwa kukua shule zile. Alikuwa ni mbunifu, alikuwa na upendo, alikuwa ni mtu ambaye akidhamiria kitu hata usiku wa manane mtakifanya tu. Nakumbuka instance moja, alikuwa anafungua mashule katika wilaya tatu na mgeni rasmi alikuwa Makamba. Zilikuwa zimebakia siku mbili. Tulijenga madarasa kwa kila wilaya kwa masaa 24, mafundi pamoja na yeye kwa kuwasimamia, na madarasa yalifunguliwa. Alikuwa ni mtu ambaye hana woga, haogopi kwa kila tukio linalotokea. Alikuwa akimtanguliza Mungu. Alimtangulizaje Mungu? Nina incident moja pale Tabata, mabweni yetu ilikuwa saa 12 na dakika kama 40, tulikuwepo walimu wote, yakaungua. Bahati nzuri wanafunzi walikuwa dining. Alipopigiwa simu alikuja. Alipofika pale moto umeshawaka kwenye mapaa yote. Wakati sisi tunalia, tunatetemeka, tunashangaa, alituita. Nakumbuka akatuambia, mnalia nini? Maisha lazima yaendelee. Ule moto uliunguza madarasa 10. Bweni likawa limeungua. Kwa hiyo kesho yake watoto walikuwa hawana sehemu ya kusomea. Watoto walikuwa hawana sehemu ya kulala. Alituambia, nyie mlioko hapa ni wanaume mna suruali. Mimi ni mwanamke. Nataka nawapa saa moja mniletee majibu, watoto hao watalala wapi na kesho wengine watasomea sehemu gani, vinginevyo hamna kazi. Kauli zilikuwa nzito, lakini ilipaswa tufanye kazi. Na ni kweli watoto wale tuliwapeleka kulala Mbagala. Tulikuwa na madarasa Kenton yalikuwa yatumiki, tukawahamishia Kenton. Kesho yake asubuhi tuliendelea na madarasa kama kawaida. Saa 6 za usiku mafundi walishaanza kutoa kifusi na kujenga na kupiga paa. Kufikia saa 7 kesho yake madarasa yalikuwa tayari na mabweni, na baada ya siku ya pili watoto walirudi. Hiyo inatufundisha nini? Na mimi ilinifundisha nini? Na katika project zake zote alizokuwa anafanya, alikuwa anamtanguliza Mungu. Mimi nimeshiriki naye kufungua shule zaidi ya 9, tukikaa pamoja naye. Alikuwa anakaa kwenye shule kwa muda wa wiki nzima, siku 7 mpaka siku 14, akisali asubuhi na jioni, wakati nyie mnashughulika, na jioni mnafunga mnasali pamoja naye. Na akishamaliza siku 14 anaondoka zake. Nyuma yake watoto utaona wanakuja, hizo baraka alizoachia watoto wanajaa. Na mfano mzuri, shule ya mwisho aliyofungua ni Dodoma. Wakati shule nyingine zinafunguliwa, tumeanza ile shule tukiwa na watoto 350. Shule ina miaka miwili na nusu au miaka mitatu. Sasa hizi ninavyokuambia ina watoto 1000. Kwa hiyo unaweza ukaona mkono wake wa baraka, ufunguzi wa kazi alizokuwa anazifanya na jinsi ambavyo zilikuwa zinaendelea. Alikuwa ni mama mwenye maono. Alikuwa ni mama ambaye akai kumwongelea mtu ila kuongelea vitu na maendeleo. Alikuwa ni mbunifu kwenye shule tulivyokaa naye wa miradi mbalimbali ambayo ilikuwa inajizalisha na kujizungusha vile vile ilivyokuwa. Ukichukua statistics za kawaida Tanzania nzima katika swala la mashule, Hakuna shule yoyote ile ambayo inafikia shule za St. Mary's. Tuna jumla ya shule 11 mpaka saizi. Tuna chuo cha ualimu, na alikuwa na maono katika maongezi tuliyokuwa naongea naye kufungua chuo kikuu. Kazi alizozifanya ndani ya shule, tulifungua Tabata, tukafungua Mbezi, tukafungua Mbagala, tukaenda Mbeya, kuna primary na sekondari, tukaenda Morogoro, kuna primary Morogoro mjini pamoja na Ifakara, tukaenda Dodoma, tulifika Mwanza, tulikuwa na mawazo ya kwenda Zanzibar pamoja Arusha na Kusini. Yalikuwa ndo mawazo kwamba Tanzania nzima tuende nazo hizo. Katika shule zote hizo ambazo tunazo, ukiangalia kwamba tuna population isiyokuwa chini ya wanafunzi 8,000, tuna wafanyakazi zaidi kati ya 400 na 500. Tunapoongelea wafanyakazi kati ya 400 na 500, kila mfanyakazi anabeba watu 10 nyuma yake ambao ni familia. Kwa hiyo mama alikuwa ana uwezo wa kuhudumia watu au familia za watu 10,000 kwa wakati mmoja. Sio mwepesi wa kunukuu mistari katika Biblia, lakini ni mzuri kusikiliza speech ambazo zinaongelewa na watu wengine. Swali ambalo Bishop alitangulia nalo kwamba walikuwa wanajiuliza kwamba itakuwaje. Sasa sisi tulikuwa tuna watu 10,000, wamezoea mtu mmoja, wanajiuliza itakuwaje, lakini sisi ambao tulikuwa tumesimamia tulisema, alishatufundisha kwamba Mungu yupo. Muda wote mimi nafanya kazi naye ananiambia, Thomas, usijali haya mambo ya dunia, Mungu yupo. Mungu atakudondoshea tu siku moja utaendesha gari, atakudondoshea tu siku moja utajenga nyumba, atakudondoshea hata siku moja watoto wako watasoma mpaka vyuo vikuu. Mungu yupo. Na katika maneno yake ya kuishi kwamba Mungu yupo na kweli yupo, nimeyaishi katika hayo na nimeyaona na nimeyatokea na ndio ninayoishi nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo mama alijenga vitu vingi sana, na baada ya kile kilichotokea tarehe 20 mwezi wa 4, mwezi wa 3 wa 4, mwezi wa 4. Okay. Tulikuwa naye, alituita nyumbani kwake akatueleza, nadhani ilikuwa ni maono, lakini aliyosema, aliwaita wakuu wa shule, tukakaa naye akatuandalia chakula buffet, alikuwa anatuaga nadhani, akatuambia nendeni mshike shule. Kwa kifupi, kwa sababu najua kuna waongeaji wengi, ili niweze kukatisha. Baada ya yeye kuondoka, tumeachiwa wakurugenzi. Wakurugenzi ambao ni vijana, wakurugenzi ambao ni aggressive, wakurugenzi ambao kwa kipindi cha mwaka mmoja performance ya mwaka jana imekuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ina amani mbegu aliyoiacha akawapandikizia wao, na jinsi wanavyosimamia na vitu ambavyo wamevifanya mashuleni mpaka saizi tunaona mwanga.
Tupige makofi kwa wakurugenzi vijana. Thank you Jesus.
Na kwa kumalizia, bila kuwapotezea muda, naomba nichukue nafasi hii kuwaaminisha wazazi kwamba leteni watoto wenu katika shule za St. Mary. Mr. Thomas, Madam Githirwa, Mr. Jacob waliokuwepo zaidi ya miaka 23 wapo.
Amen.
Tunasimamia vile, na bahati nzuri tumepata watu ambao damu zinachemka, wanataka kufanya kazi. Kuna mambo makubwa sana yanakuja ndani ya shule za St. Mary. Mungu awabariki na awabariki sana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi